Mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya Kimasomaso, tukiwa tunajadili swala zima la wanaume, mapenzi na majukumu. Je, ni kweli wanaume waliyakwepa majukumu mwaka huu 2019, siku ya Valentino, siku ya wapendanao? Naona pale hashtag ya Men Conference ambayo unaiona 2019, wanasema kwamba mgeni wa heshima tayari ashawasili, na kama sijakosea ile ni picha yake Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba wanaume wanahitaji Yesu Kristo mioyoni mwao ili waweze kuendesha mambo yao vilivyo. Alafu picha nyingine pale ambayo ilitamba mitandaoni na kuleta ucheshi, wanasema tayari ule ukumbi ulikuwa umefurika sisisi. Men Conference 2019 ndo alama ya reli, wamejazana pale. Najaribu kuona kama nitaona picha ya Jemo yule msee, nafikiri ndo huyu Jemo yule, ni ule wa pili pale kutoka mbele akienda kujiandikisha. Tuko naye hapa studioni, wanasema kwamba pale ni wanaume siku tarehe 14 waking'ang'ana kusonga pale mbele kuweza kupata staftahi angalau waamshe kinywa. Alafu kunasemekana kulikuwa na taharuki, tension was everywhere. Sijui taharuki ilikuwa ni ya nini, lakini Jemo atatuelezea kwa nini kulikuwa na taharuki. Alafu pale sijui kama ndo ni Jemo ameanza kuosha wenzake pale, lakini naona kuna cleansing ceremony at the men's conference ambayo ilikuwa inaendelea, wakibatizwa nafikiri kwa roho pale, manake the spirit was moving. Alafu kuna picha nyingine pia ambayo ilivuma sana pale mitandaoni, mojawapo binti pale ameshtukizia bwanake akiingia katika ile kongamano. Unfortunately, brother Rendani from Venda could not make it to the conference, manake alitiwa kibahari pale, amekamatwa na mke wake akaambiwa ng'o, huendi katika ile kongamano. Moja pale vurumai, manake pale inasemekana ni wakati wa kupimwa virusi vya ukimwi. Vurumai ilikatanda na wanaume wote wakatoroka kwenye ile kongamano, kumaanisha wanajishuku ama wanaogopa. Kwa hivyo Jemo anacheka kwa umbali, unamsikia pia, kwa sababu alikuwa pale, atakuwa anatuelezea kama yeye alipimwa ama walikuwa anatoroka nini. I'm still trying to recover from the yesterday's rain. Huyu alipigwa na mvua akielekea katika ile kongamano, kwa hivyo kuna uwezekano hakufika. Nyingine hapa ni kama huyu bwana alizimia. Anasema mmoja wa wale wanaume ambao walikuwa wamekwenda katika kongamano alipogundua kwamba ameacha simu yake nyumbani na hakuwa ameweka vile vitufe vya kuifunga, kumaanisha ile simu ilikuwa na mambo na mambo mengi sana, labda ni ya mipango mingine, sitasema ni ya kando, lakini aliogopa kwa nini ameacha ile simu bila kuizima na yuko katika kongamano. Kwa bahati mbaya, hii inasemekana kwamba gavana ambaye sitamtaja jina lake, nafikiri unaweza soma mwenyewe, alikuwa katika kongamano ambalo alikuwa linamhusu mambo ya ucheshi. Hii inasemekana iliandikwa na Kipchumba Murkomen. Nitathibitisha kama ilikuwa ni kweli ni akaunti yake ya ukweli ama ni watu wacheshi mitandaoni. Siku hizi ni wajanja, wanajua kudukua mitandao ya watu na kuandika vitu kama hivi, lakini haya yalikuwa ya tarehe 14. Mwelekezi wangu, kuna nyingine? Haya, hiyo ndo ya mwisho ambayo iliweza kufanyika. Nimependa ile ya kubatizwa, Jemo akijaribu kuosha wenzake pale mtoni. Ni mto Jordan ule natumai. Mtazamaji, kuna simu ambazo wengi wanapiga simu kuweza kuchangia swali ambayo tumeuliza mtandaoni. Je, unahisi kwamba wanaume walikimbia majukumu ya siku ya Valentino kwa sababu gani? Je, ni kwa sababu ya uchumi ni mbaya? Ni kwa sababu wanawake wanawahadaa? Ama ni kwa sababu gani? Hebu nichukue simu zako mbili tatu. Mwelekezi wangu nani yuko kwenye line angalau tuweze kuzungumza naye, aliye na maswali na maoni yatakuwa yanajibiwa. Lakini wakati tunasubiri simu, nasoma jumbe mbili tatu hapa kwenye Facebook. Lin Liabula kutoka Mombasa anasema natazama Lofty Kimasomaso mubashara, mada nzuri kabisa. Alafu Sleviana Okumu wa Mlolongo anasema hapa Mlolongo sisi tunasema wanaume wabaki ngangari. Alafu Mtaliano wa Jiji anasema kweli kabisa, manake siku moja inaweza kumfilisisha mwanaume, wacha akae kando na hiyo Valentino. Sylvester Odinga anasema wale ambao wako romantic huwa mara nyingi Valentino ikifika wanabaki nyumbani, especially sisi wanaume wa Bunyore tunapenda kuwashughulikia wake zetu, hatukwenda hiyo conference. Na fahamishwa kwamba kuna simu kutoka Mlolongo, ni ya nani ile? Gladys wa Kikuyu, hujambo?
Si jambo lo.
Na unafuatilia mada, nafahamishwa kwamba ulitorokwa na mpenzi wako siku ya Valentino, ni kweli?
Mimi hakuenda sababu angekuwa anatoroka majukumu.
Aha.
Alikuwa tu area, lakini sasa hiyo ya wenye walienda
Aha.
hiyo walitoroka majukumu.
Kwa sababu usienda alafu mambo wengine wanaogopa huko, mara wanaogopa kupimwa. Sasa hiyo ni nini?
Naam.
Aya, watie shaka hata kama umeacha simu nyumbani, sababu kama uko mkamilifu usishtuke sababu umesahau simu kwa nyumba.
Simu ya Gladys inakatakata, lakini swali, unahisi ni kwa nini wanaume walikwepa majukumu? Utapunguza sauti ya runinga yako?
Niko nje, niko nje.
Unahisi ni kwa nini walikwepa majukumu wanaume? Ni nyie mnawahadaa ama majukumu na uchumi uko chini kwao?
Ni majukumu, majukumu ni waliogopa.
Waliogopa majukumu.
Yeah, yes.
Kwa hivyo unaonaje kuhusiana na hili kongamano wewe?
Naona kwamba hata haikuwa na maana vile, sababu hakuna mambo ingine angalia, inafaa watu ambao walikuwa wanaongea nini. Sasa imekuwa siri yao, sasa tutajua wanatupangia nini.
Asante, asante Gladys wa Kikuyu. Boniface kutoka Kakamega naambiwa anawakilisha Boychild. Hujambo?
Usijambo mambo yote.
Nashukuru sana. Mlikwepa majukumu ama wewe hukuwa katika ile kongamano?
Asili ni kwamba
Aha.
5% wazee
Unapotea kidogo Boniface.
nasema
Nafikiri mtandao kidogo pale umeleta shida. Naam.
95 ambao.
Aya, Boniface hayuko vizuri, tutasonga mbele. Johnson Biwote anasema hatukuhepa majukumu Lofty, ni kwa sababu mwaka huu kongamano lilianguka tarehe 14, vinginevyo kila siku sisi huwa tunawajali hawa wanawake. Boni Bahati Mchelsea anasema gharama ya maisha ndio chanzo cha sisi kukwepa majukumu, amekiri huyu. Sylvester Odinga, sababu nambari 1 ni mimi mzee, kwa hivyo sikuwa nimepata pesa za uzee. Valentine ilikuja katikati ya mwezi. Jamaa na mzaha huyu. Naam, Jemo, tumeona picha mbili tatu pale. Kuna baadhi ya picha zilikuwa za ukweli ama zote ni za mzaha?
Kuna zile zimetengenezwa na maadui zetu kuonyesha ati conference watu walikimbia sijui nini.
Ehe.
Of course you expect vitu kama hizo ku happen.
Naam.
But also kitu ya muhimu naweza taka to discuss ni ati men are rarely celebrated in this country.
Aha. Wanaume hawasherehekewi.
Unajua ni vizuri pia tulete vitu kama hizo.
Naam.
Ukiona hata from a national perspective, ikifika ile siku ya International Women's Day, unaona hata kwa mitandao, hata makampuni kubwa, kila mtu anataka kufanya campaign nini nini, of course, and everyone at a personal level we celebrate our mothers, our girlfriends, our wives, ni kila mtu. Lakini ikifika ile Father's Day, so umeona Father's Day wewe siku gani umeona hata imewekwa nini?
Naam.
Hata kampuni hakuna, nobody cares. Na inakuwa ni hivyo na inapita na nini na nini. So it's the same day we are saying, kama mimi kama nilikuwa pale nasema let's celebrate everyone. We celebrate our women na pia wanaume pia washerehekewe.
Naam.
Unajua, kwa sababu si kuna wanaume yes wanatuangusha sana, wanafanya vitu mbaya mbaya, hawafanyi majukumu zao ya kinyumbani nini, vitu zingine, wengine wametoroka watoto na nini, hao wanaangusha.
Naam. Wanatoroka watoto wao.
Lakini pia kuna wale ambao wanafanya vitu vile inafaa, hao wanafaa kuwa celebrated. Unaona? So hizo vitu ndio tunasema hiyo balance. Alafu unajua nini? Ukiangalia hata behaviors ya hata vijana wenye wanatoka, wengi wanafanya vitu mbaya mbaya, vijana wa kiume.
Naam.
Na kwa wengi wanafanya hivyo kwa sababu hakuna mentorship. Mentorship hii imeenda chini. Unajua kuna a very good focus pia kwa girl child, which ni mzuri kwa sababu imefanya nchi yetu ikuwe mzuri. Lakini pia tunasema pia kuwe na focus kidogo kwa ule boy child, kwa sababu ni kama amesahaulika na vitendo zao.
Mwanaume asisahaulike.
Unaona hao wenye wako high school, unaona saa zingine wa videos zinatokea, sijui wanakunywa pombe, wanafanya nini hivyo hivyo, vitu kama hizo zinafaa pia zirejelewe.
Wanatukana mawaziri. Santa. Yeah. Babu, kiukweli kabisa, mbali na mzaha mwingi ambao ulikuwa mitandaoni na kadhalika, kuna dalili na ishara kwamba mwanaume amechoka. Unahisi hivyo? Na kama ni kweli amechoshwa na nini?
Lofty, mimi sitataka kusema kwamba mwanamume anahisi kama amechoka. Nafikiri mwanamume ameshindwa kuelewa yeye ni nani katika jamii. Si kama kuchoka, maana yake we bwana, wajua Lofty, kidogo nitumie neno moja ambalo litaleta kukujibu vizuri. Unajua neno husband watu wengi hawajalielewa ni neno la Kiingereza, na ukifanya kama umesoma mwanahabari, etimolojia neno husband lina maana ya house bond. Ni kama kwamba majukumu yote, nyumba yote inatuama kwa mabega ya ule mwanaume. Waona Mwanamume ikiwa kwamba atapoteza mwelekeo na mtazamo wake wa uongozi, atataka kuona kama ameonewa, amedhulumiwa, amesegregetiwa, amebaguliwa. Lakini mimi nafikiria kama mwanaume ni kiongozi, nafikiri kuna mahala ambapo mwanamume mwenyewe alikosa kuwa kiongozi. Na alipokosa kuwa kiongozi akachukua kiti cha nyuma. Na mwanamke alipomwangalia akaona, bwana, mbona wewe bwana uchukue jukumu lako kama mwanamume? Basi kama ndio hivyo, basi mimi nitachukua. Sasa ndio kukafika kipindi ambapo watu walikuwa wanasisitizia sana mtoto wa kike kama alikuwa ametelekezwa, kaachwa. Basi watu wakaanza juhudi ya kwamba mtoto wa kike aonekane. Basi tukamuinua mtoto wa kike akaonekana. Basi mtoto wa kiume, kwa sababu hulka ni kwamba mtoto wa kiume ndio nguvu, ndio kiongozi, ndio nini. Basi mtoto wa kiume alipobaki kwamba yeye ndio kinga, basi ikaonekana wa kike anaendelea. Sasa mtoto wa kiume ameanza kuzinduka na kusema da, ni kama napotea.
Kwa hivyo amezinduka, si kwamba amechoka
Zinakwenda sasa na naachwa. Kwa hivyo kila anahitajika kusema si kwamba apewe majukumu ama haki sawa ya kike, achukue nafasi yake ya kiume.
huyu mwanaume.
Ndio bana.
Kadzo, unahisi kama mwanaume amechoka kulingana na yote aliyozungumza mitandaoni?
Naam. Kwanza ngoja nikuulize, mulikimbia mlipokuwa mwapimwa ukimwi? Mulikimbia?
Anauliza kwa nini mlikimbia
Hapana, hapana, hapana. Si ndio nasema hizo ni maadui walilipa bloggers wakaanza kueneza uvumi ambao si ukweli.
maadui. Ehe. Ehe.
Kila mtu apimwe, na hiyo ndio message tunasema.
Lakini
Ngoja nimalize.
Eh.
ukiona zile picha ndio utaziona kama kidogo za mzaha, maadui wamefanya, lakini angalia.
Eh.
Tukiangalia hata ukifanya utafiti wako, watu ambao ni rahisi sana wakaleta zinaa ndani ya nyumba ni wanaume.
Ni kweli Jemo?
Lofty, ngoja fanya utafiti Lofty,
Ehe.
Si kwa saa hii,
watu haraka sana wa kuondoka nje wakaenda kile tunaita mpango wa kando.
si kwa saa hii, si kwa saa hii.
Wanaume ni rahisi sana kuondoka.
Kuondoka.
Na ndio sababu angalia hata ukienda katika mambo ya masuala ya afya, si rahisi sana mwanaume kwenda afya.
Saa hii
Kupimwa virusi kwa mfano.
Si apendi sana.
Eh.
Hata katika ushauri counseling, wanaume si rahisi kwenda counseling. Mwanaume hujishuku hata kama hajatenda kosa.
Aha.
unajua ni poa tuangalie statistics.
Naam.
Tusiongee tu kwa kuimagine.
Zipo
Si ndio? Statistics zenye zilitolewa ukiangalia kwa saa hii hata mambo ya ukimwi, the kind zile ratings zile wanawake na wanaume ziko karibu kutoshana. Si ndio? Na ni ukweli wanaume wanaweza toka, lakini kwa saa hii kwa our generation, wacha niongee tafadhali. Ukienda hata vilabuni uende wapi wapi wapi, kila mtu saa hii anatoka, hata wanawake.
Wanatokaje?
Si ndio? Unasema tabia hizo za, wacha niseme kwa TV za usherati saa hii zimekuwa common on all angles.
Aha. Yaani wote wanatoka nyumbani na kwenda kutafuta mipango nje.
Si ndio? Vitu mingi zinafanyika saa hii, si ati kama kitambo venye anasema ilikuwa ati wanaume ndio wanatoka. Saa hii kila mtu kuna hiyo balance ya watu venye wanaenda kutoka.
Naam, kidogo Kadzo.
Lofty kidogo, ngoja na hapo hivyo hilo lisende. Anasema kwamba wanatoka wote. Sikiza Lofty, mwanaume ndio kichwa, ndio kiongozi, si ndio? Asitake kushindana na mwanamke.
Si mambo ya kushindana, hapana.
Subiri kidogo, nimekupa muda ukazungumza.
Naam.
Asitake mwanamume kushindana na mwanamke. Na ukifanya utafiti anaposema, ukaona mwanamke amekwenda, kuna kitu kimemsinya, lakini mwanamke anakwenda kwa hulka.
Babu anatetea wanawake naona pale.
Hapana, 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 hapana.
Wacha nimlete Kadzo. Kadzo, nilikuwa nimekuuliza Kadzo, je, unahisi kwamba mwanaume amechoka ndo kukatamba hizi jumbe mitandaoni?
Ngoja ngoja ngoja, nataka wajua hili jambo walilifanya kwao, waliona wanafanya vizuri, lakini kwa macho ya ubinadamu lilionekana halikufanywa katika wakati wa sawa, maana ndo limekuja limekuwa hili hizi zoba zote hizi. Sasa nataka kuambia hivi, nani mjukuu wangu, nenda ukawaambia hao wenzio, mkitaka kusuluhisha jambo na liishe kwa amani na urahisi, basi mshukiwa na mshuku awe pale.
Kwa hivyo wake kwa waume.
Mngebeba wake na waume mkaenda nao mpaka pale, basi yule guest speaker akawakanya akawaonya nyote.
Sasa hilo litakuwa kongamano la wanaume kweli?
Hii tunaizungumzia hapa ni ndoa, na hawa wansema paka waliooana wako katika lile kongamano, na wengine ambao wanangoja kuoa wako katika lile kongamano.
Naam.
Siku zote kama vile babu amesema, usikimbie majukumu, afadhali ukae ujue suluhisho utalitoa na wapi. Kongamano hili lenu hongera, lakini kwa macho ya serikali hatujalichukulia kwa uzuri.
Kwa hivyo Kadzo, wewe ndo serikali. Wajibu wa majukumu Kadzo.
Sasa mimi najua mkiondoka hapo, hata kama mtapanga jambo lingine mwaka ujao, Basi mtawaza sana kwa macho, haswa mimi nitaeleweka vipi kama mzazi? Mimi naondoka sawa, naaga kila kitu, na ninakwambia kama vile nilivyokuambia, mapenzi ni kila siku.
Mm.
Utaenda kongamano hata la mwezi mmoja, bado utarudi kwa bibi yako, utaenda.
Mm. Ah. Na kabla kwako babu.
Lakini tujue ya kwamba majukumu ya nyumba yameshikiliwa na mke na mume,
Mm-hmm.
Kweli.
Naam,
na msikimbie majukumu.
tukimalizia kazi na ng'ang'ana pale kwamba tukimbie majukumu, labda babu, dakika moja kabla ya kumalizia, nafahamishwa muda hauko nami. Mwisho kabisa.
Nataka kuuliza
Baba takanimeza.
Mm.
lile kongamano walijiuliza kwamba wanaume bado wako kwenye mwelekeo, wako kwenye usukani, kuna utata katika mahusiano na ndoa. Na je, hivi visa ambavyo tumeviona kwenye runinga, kwenye mitandao, wanaume ndio wanawaoa wanawake, walivizungumzia?
Wanawaua. Mm-hmm.
Wanaume ndio wanaoa wanawake wanaokufa kweli kweli, si ndio?
Mm-hmm.
Sababu ya mapenzi. Walizungumzia suala la mapenzi, walizungumzia vipi? Lilikuwepo?
Naam.
Na wao kama wanaume wanapenda vipi?
Santa. Ukimalizia kumjibu, tukimaliza Jemo.
Mjibu na nimwambie in my opening statement nilisema zile vitu tulidiscuss zote zilikuwa ni positive things.
Mm-hmm.
Nilisema how do we treat our women well? Ndio domestic violence iishe, hizo mambo za watu kuuliwa ziishe, si ndio? Nikasema how do we plan our finances? Ndio kama uko na hela unapata, utawezaje ufanye your responsibilities pale nyumbani na uweze, si ndio? Nikasema kulikuwa na mentorship sessions za wale waliooa venye wana succeed, waambia hawa vijana ukioa hivi ndio unafaa kukaa. So msifikirie ati ilikuwa ni kongamano la jokes.
Kila mtu aliyeoa Lofty ili
Mm-hmm.
Si wacha nimalizie.
ataliwasilisha kwa wake wake, kwa
Wacha
Ah.
mkewe,
nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
Sekunde 30 Jemo, tukimalizia.
Wacha nimalize. Kwa hivyo tukitoka, we are coming out as better men, to be better
Mm. Aha.
watawaambia wake zao.
for the society.
Eh.
Na resolution tutapublish next week, mtaona zile mada ambazo tulipublish kabisa.
Kwenye gazeti. Kwenye gazeti na kwenye mitandao.
Lakini
Yes.
Na hauko nami Kadzo, nafahamishwa kwamba nisome jumbe mbili alafu tumalizie, tutakwenda kuzungumza zaidi kule nje, manake tayari nimeona Kadzo pale umegeuka serikali na umewahukumu wanaume kwamba wanakwepa majukumu.
unsema kwamba
Luke Josephs anasema kwamba we are now done with the conference, tunachapa tu dina yetu mdogo mdogo hapa. Salimia Jemo yule msee sana. Alafu Snap Leon anasema Lofty Matambo, wanawake je, wana majukumu pia nao, mbona hatuyajui sie? Alafu ya mwisho ni Ario anasema watu kama Lofty Matambo hawajui kwamba tarehe 14 kunani. We are enlightened even more. Tulikuwa tumekaliwa sana chapati, lakini sasa tumeamka. Rio anasema tunatoa shukrani zetu kwa mzee Kibor kwa kuweza kuja kuzungumza na watu. Hashtag ni Kimasomaso. Naitwa Lofty Matambo, nimekuwa na Babu Akasiaka mshauri nasaha, alafu Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri vile vile, Jemo yule msee ambaye ni